Hatua hii imelenga kuwapa uelewa mpana zaidi wananchi wanaokuja mahakamani kufuatilia mwenendo mzima wa mashauri mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwahusu au yanayohusu watu wengine. Lakini haitaishia katika mahakama hii kuu peke yake kanda ya Tabora, itashuka hadi huko chini kwa maana ya mahakama za mwanzo na wilaya. Lengo ni kuhakikisha inapunguza malalamiko watu wanapokuja kutafuta haki mahakamani.
Leo watu wanaburuzana mahakamani, ima ni mama ama baba. Mahakama ilivyo ni kama refari, anayefungua kesi hakuna garanti kwamba atashinda. Yawezekana aliyefunguliwa akashinda.
Mwanasheria ametueleza swala kugawana mali kwa watu wanaoachana. Sasa nataka kujua mmoja wapo labda amefariki dunia, ni yupi mwenye haki ya kumiliki mali? Ni ndugu wa marehemu au yule atakayekuwa amebaki? Nataka kujua hilo.
Nawaomba mwe mnaendelea kuhudhuria katika jukwaa hili kwa ajili ya kuendelea kupata mafunzo haya ambayo yanatolewa bure. Ukitaka kuyapata sehemu zingine inabidi uingie gharama. Na sio kwamba tunatoa tu katika eneo hili la Mahakama Kuu, hata katika ngazi za mahakama za wilaya katika kanda hii ya Tabora pamoja na Kigoma, elimu kama hii inatolewa kwa siku kama ya leo na siku ya Jumatano. Kwa hiyo tunaomba wale ambao watakao bahatika kuwa katika maeneo ya mahakama wao wanahudhuria katika mafundisho haya. Labda nijibu swali moja tu ambalo liliulizwa kuhusu kuandaa vipeperushi. Swala hilo tumelichukua, tunaendelea kulifanyia kazi na tutaandaa, na tukipata fedha zikipatikana basi vitakuwa vinagawiwa. Mnapokuja mnapata vipeperushi, mnaweza kuwapelekea na wengine walioko nje ya eneo hili.